Leo ni Women Sunday. Bwana asifiwe. Kuna mwingine pia pepo ikifika, tuliongea hapa Thursday na tumebarikiwa, wamama ambaye watembei kwa fellowship. Tunawaombea Mungu awalete hiyo siku ya Thursday. Kuna wengine ikifika jioni yako vizuri tu mchana kama Bwana yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikifika usiku anapika hiyo samaki yake ya 2020. Bwana hajashiba bado. Lakini akilala ameanza ndere madala kimanota amebet kadiko. Bwana Yesu asifiwe. Wuon ng'ani awuoyo kodi to kiwinji. Bwana asifiwe. Koro wuoyo gi dichuo. Grace, Bwana asifiwe, unasikia vizuri. Ataongea wuon ng'ane. Kwani hiyo yako ambayo ulikuwa unatengeneza si ujitayarishe nayo hiyo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa wokovu, hatuko na ujinga. Ukiwa na wokovu si ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, tutoke kwa ujinga. Tusingoje mume zetu, wao wanafanya kazi ngumu. Tuwaombe wakitoka, si unampeleka na kelele, akienda akirudi unamkaribisha na kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilisema hiyo Mungu alinitoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Akiingia kama yeye ndiye aliingia na yake, mimi namwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Nikiona ameingia bedroom nasema hii leo asiongei haraka. Bwana Yesu asifiwe. Akiketi sitting room nitaketi, nitaona leo mzee amerudi akiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe hata hujui bwana wako akiingia bedroom na huko na kelele. Bwana asifiwe. Kesho utakuja kwa mama Monica, mimi nyumba yangu imewaka. Saa hii ukiwa na wokovu hatutaki mama pia wabebe mzigo ya kuenda yani mashtaka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanawake tusaidieni wanaume zetu. Ukiwa na kidogo usifunge leso. Fungua leso utoe pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama wacha na oganda makuwa. Nyekundu. Bwana Yesu asifiwe. Nyekundu wataangalia baba mpaka wanaanza kusinzia, lakini pesa imefungwa leso. Nyekundu wamelala. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaongea. Na wababa siku yenu pia itafika, mko na wale ambao mnajificha. Siku itafika, leo tuko na wamama. Bwana Yesu asifiwe. Tusifiche pesa ambaye Mungu akikubariki na mkono yako kidogo. Tengeneza chakula mzuri. Mzee akikuja apate chakula iko kwa meza. Bwana Yesu asifiwe. Si pesa yako, ni pesa yako. Nyumba ikianza pesa ikikosa siku moja, jirani wote watajua. Wewe nani? Bwana Yesu asifiwe. Si muombe na hiyo yako kidogo pia Mungu afungue njia.
Yes.
Kelele italeta pesa? Haitaleta. Mimi saa zingine anaweza toka nasema Mungu enda na, yani kuliko kupiga kelele, piga magoti uombe ama imeharibika kuna. Bwana Yesu asifiwe. Jua kama kuna ama ipo. Wengine hawataki kujua. Wataki kujua hata kama mume anaenda kugongwa akitoka kwa nyumba huko. Ngani duka na wewe nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe si utengeneze kidogo na uanze nayo hata kama ametoka. Ukiona ametoka hajawacha ana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma Biblia ambayo tutaenda kuomba na Mungu. Bado tunaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha niongee fellowship ya Thursday ndio tunataka wamama tuongee na wamama wapatikane. Leo tumewapata na tutaongea na wokovu itaendelea vizuri. Ukiwa nyumba iko na nafasi, yani ukileta nyumba ikuwe na kazi rahisi, hata kanisa litakuwa na kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ikianza huko ni kazi kimeumana kweli. Hapa itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa hapa umeokoka uongee. Ndani ya nyumba unaongea kweli kweli. Tangi moro kitu ikigonga tu kidogo ta huyo mume uongee nayo wiki moja. Kwani wafikiria ni mwenzako au watu? Bwana Yesu asifiwe. Anakupima. Usifikirie anakubembeleza anapata mama sijui hata kuja kuomba. Anakupima. Siku ambayo atakuacha usikulete mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Atakuacha akasema ko aone ndio. Mambo na nini? Bwana Yesu asifiwe. Wamama tubadilishe, tutafute wokovu. Kama wokovu tutembee na wokovu.
Kamano.
Wokovu ambaye inaleta kitu ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ikianguka ni mama, si baba. Mama ndio anatengeneza nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukingoja baba atakuja kutengeneza, wewe umeoleka, kila kitu ni Bwana. Hiyo nyumba itaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Tusaidie wanaume zetu tuendelee vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bado tutaendelea kuongea fellowship ya Thursday. Kujeni kwa fellowship. Juu time nzuri ambayo tunapata ni ile fellowship ya Thursday. Nitaongea juu ya Biblia, nitasoma Biblia. Nitasoma Zaburi 56, baadaye nitasoma 59. Yule ambaye amepata Zaburi 56 verse 1.
Biblia imenakili, Ee Mungu unihurumie, maana watu wananifuatia.
Unirehemu.
Hii imeandikwa unihurumie. Ee Mungu unihurumie, maana watu wananifuatia vikali. Mchana kutwa wanazidisha mashambulizi yao. Wasingiziaji wangu wananifuatia mchana kutwa. Wengi wananishambulia kwa kiburi chao. Wakati ninapoogopa, nitakutumainia wewe. Katika Mungu ambaye neno lake ninalisifu, katika Mungu ninatumaini, sitaogopa. Mwanadamu apatikanaye na kufa, atanitendea nini? Mchana kutwa wanayageuza maneno yangu.
Soma 59
Verse 1.
verse 1.
Ee Mungu uniokoe na adui zangu, unilinde kutokana na hao wanaoinuka dhidi yangu. Uniponye na watu watendao mabaya, uniokoe kutokana na wamwagao damu.
Acha na hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaongea 59 inasema, Ee Mungu niponye na maadui zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maadui wako wengi. Unaweza ona unaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna maadui ambayo inatuandama kila mchana, usiku, hata tukilala. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza sema kama wokovu wa Mungu ambaye imenishika, saa zingine ningeweza leo singepatikana. Bwana asifiwe. Mimi niliteseka kwa maisha yangu na niliteseka kupitia adui ambaye aliniandama. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye nilikuwa nikitembea nisikuwa na wokovu, ilikuwa inanitesa kama sijui. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipata wokovu nikagundua hii ni pepo ambayo ilitesa wasichana katika ile boma. Bwana asifiwe. Nikasema mimi pepo haitanipata tena na sitateseka kwa maisha yangu. Ukiwa umeokoka, pepo inaweza hata kutesa kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Pepo ambayo inatesa wasichana, pepo ambayo inatesa wamama. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jaribu njia zote, unaweza jaribu nyumba yako endelea vizuri, lakini pepo ambayo imekataa, vile nilikufa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye hataendelea vizuri. Unaweza hangaika kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza hangaika, kumbe kuna pepo. Watu nasema wale ambao walikufa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wajaona mazuri kwa maisha yao, wanaweza inuka kwa manyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anataka wokovu, mwanamke anakanyaga na wokovu, anasema kama ni wokovu nitabaki na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa ni baba unaweza ona unasema si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu yanaendelea vizuri, nyumba yetu ambayo baba ilitoka pia haiendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni pepo ambayo inatesa nyumbani kwetu, ndio imekuja mpaka kwa nyumba yangu, inanitesha nyumba yangu. Siwezi kula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi hata watoto wangu kasome vizuri. Watoto wangu ndio wanafukuzwa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambaye mwanamke anaweza baki na uchungu ndani ya maisha yake. Anasema kwa nini mimi ndio nahangaika? Bwana Yesu asifiwe. Usipogundua adui, kuna wale ambao walikufa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anasema Ningepata tu ningeingia ndani kabisa. Sasa hivi ningekuwa taabani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke unaweza tembea kama hujijui. Unasema unaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi maisha yenye naendelea nayo naona niko sawa. Bwana asifiwe. Kumbe uko sawa, pepo imekuandama inakutesha na maisha yako. Bwana asifiwe. Wakati imefika ni kubaki na Mungu wako. Wakati imefika ni kutafuta wokovu. Ikiwa wewe bado uko mdogo, ikiwa wewe ni mwanamke, tena usikunge wewe bado ni msichana mdogo. Mimi vitu zangu vinaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta wokovu ukiwa bado wewe ni msichana. Ukiwa ukitoka ungie kwa nyumba yako, ingia na wokovu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Si wokovu wa mchezo hivi hivi. Itakufanya mpaka hata hiyo nyumba hutaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mioyo ambayo walikufa vibaya. Wanasema tunaenda kuandama nyumba ya mtu fulani. Yeye saa hii anaishi vizuri, anakula vizuri, watoto wanasomeshwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumelala na yani hata hatukupata hizo manyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anatangatanga. Unaweza tangatanga. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado hujui wokovu ni nini, unasema mimi nimeokoka, lakini hujachukua wokovu kama kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru wa mama wetu ambaye tunaongea na sisi, tunaongea nao kila wakati, ambaye anatufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamama Sheli mnafundishwa, mnapata wamama wazuri ambaye anaweza kaa na wewe chini anaongea na wewe. Kwingine wewe mwenyewe na wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa wamama wa Sheli ungekuwa mbali. Hata hii fellowship hatungekuwa watu watano. Bwana Yesu asifiwe. Kulegea kwa wokovu. Ambaye mwanamke anasema mimi naenda tu na wokovu, bora nipatikane kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa nimekosa kanisani nasema jameni Mungu, si unisaidie nipate nafasi hata kama nitapata tu kidogo. Juu najua mahali Mungu amenitoa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mungu amenitoa mbali. Nikiwa hapa nasema Mungu ulinipenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia nyumba yetu, mamangu alikuwa ni mtu ambaye si angeishi hata katika hiyo boma. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama ambaye aliingia kwa boma za watoto wa kikufa. Lakini Mungu wa rehemu, Bwana asifiwe. Alimrehemu mpaka akazaa tena watoto wa kuna watoto sasa anaweza sema kuna watoto. Bwana asifiwe. Lakini kupenda Mungu kwake. Nilisema ni mamangu angejua Mungu, saa hii mamangu angekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu inafanya niingie kwa Mungu zaidi. Alihangaika sana, watoto walikufa karibu 6. Bwana asifiwe. Kiwa kwa boma ya mtu unazaa wakikufa, tena ni wavulana. Ilifika wakati mamangu aliingia hata nyumba kwa mke mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa nyumbani wanasema huyo mama ni mama wa Kisoni. Hawezi ingia kwa nyumba ya mwenzake, anaweza ambukiza hiyo nini pale kwa nyumba nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wokovu ambaye alibeba katika maisha yake, Bwana Yesu asifiwe. Alikuja akazaa twins. Bwana asifiwe. Watoto wa saba, mara ya saba. Msichana alikufa moja moja akabaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alidumu tu ndani ya Mungu. Alisema hii boma sitatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa watoto wangu wanakufa, sitatoka katika hii boma. Msichana alibaki, akazaa msichana tena, akazaa mvulana. Mimi vile nimesimama hapa, mimi ni mtoto wa 6 katika nyumba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza. Na ule ambaye anamtafuta Mungu na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unatafuta Mungu, ukinyenyekea, ukijitolea, Mungu mimi ninabaki kwa mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Tena kile ambaye unaweza. Bwana asifiwe. Imefanya mpaka boma ya mama yangu sasa ako na wajukuu. Nyumba ambayo ilikuwa watu wanasema hakuna watoto wanaweza kaa katika hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Wanasema mwanamke usilale kwa wokovu, usibung'ae kwa wokovu. Wewe mwanamke ndio utasimama na hiyo nyumba ikiwa inaenda vibaya. Nyumba ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki ukiwa unatembea tu wokovu wa mchezo mchezo. Mimi bora naenda sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Usipokufikia Kufunga mbele ya Mungu. Mi wakati nilikuwa nakuja sherehe, nikasema Mungu nisaidie. Bwana asifiwe. Kiingia nasema pastor huwa anachagua kila mmoja anakuwa anaongoza mkutano. Kumbe nilikuwa yaani kuna kitu iliniweka tu uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa ndani ya wokovu inanifundisha mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ile kama ni pepo ya uoga, ondoka uniache nifanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii niko hata nikiwa hapa sijaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Najua niko na Mungu ambaye nimesimama na yeye, ambaye alisimama na ule mwanamke akiwa watoto wanakufa, akizaa watoto wanakufa. Bwana Yesu asifiwe.